Lamu, Bwana Yesu asifiwe. Lamu hoye! Mkowe hoye! Hebu mnisalimie hivyo kwa mikono, watu wa Lamu, nione kwa mikono. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Lamu kwa kutukaribisha Lamu County. Leo nimefika hapa Lamu kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya kaunti hii ya Lamu na Pwani, na nimekuja hapa tukiungana na kushirikiana na viongozi wenu wote, na tumekubaliana ya kwamba katika safari hii ya kujenga taifa la Kenya hatutaki sehemu yeyote ya Kenya ibaki nyuma. Tunaelewana jameni? Kama ni barabara ijengwe, ijengwe kila mahali. Kama ni stima hivyo hivyo. Kama ni affordable housing hivyo hivyo. Tunaelewana jameni? Leo ndio nimefika hapa, mambo manne ya muhimu. Kwanza ni mambo ya stima. Hii Lamu miaka nyingi ilibaki nyuma kwa maneno ya stima. Ni kweli ama si kweli? Ndio leo nimefika hapa ili kupanga na kulete miradi ya stima ya Lamu County. Sawa sawa. Taratibu yetu ambayo tumeanzisha leo kule Ndao, kwa sababu Ndao ni mahali mbali, ilikuwa imesahauliwa, ni pale kiziwa ambayo watu wengi island kufika huko ni balaa kubwa sana. Lakini mbali na kuunganisha island, pia hapa mainland tuko na mpango yake ya kuunganisha stima watu 7,000 zaidi. Mnanielewa? Watu 7,000, manyumba 7,000 zaidi katika awamu hii. Kufikia Januari next year tutakuwa tumewaunganishia stima makwenu. Na hiyo mpango ni kwa sababu tunajua ya kwamba stima ndio inalete mambo ya maendeleo kwenda kasi. Pale hospitalini inahitajika stima, maneno ya desalination inahitaji stima, maneno ya maendeleo yote inahitaji stima. Na kwa sababu hiyo hata port yenu hapa inahitaji stima. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo tumekuja hapa na hiyo mradi. Nimekuja hapa na PS wetu wa mambo ya energy, anaitwa Alex Wachira, yuko hapa, si ndio? Na nimempatia maagizo ya kwamba hii program ya Lamu iwe kati ya program ya kwanza kukamilika, kwa sababu hapa sehemu hii ilibaki nyuma, na tulikubaliana mambo ni bottom up. Wale wako chini wainuliwe ndio tutembee pamoja. Ama namna gani watu wa Lamu? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya hii affordable housing. Nyinyi mnajua ya kwamba katika taratibu ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya, moja yao ni program ya affordable housing. Tuwe na ajira ya vijana na vile vile tuwe na makao ya sawasawa. Sababu hiyo hii program ya nyumba hapa Mkowe, tuko na program ingine ya nyumba kule Faza, na tuko na program ingine ya nyumba hapa Mpeketoni. Hiyo program zote tunataka ziinuke, tuhakikishe ya kwamba mko na makao ya sawasawa na vijana wenu wamepata ajira. Jambo la tatu ni mambo ya masoko. Tulikubaliana hata kina mama mboga wafanye kazi mahali kuna heshima na maji na stima, si namna hiyo? Kwa hivyo niko hapa na waziri wetu Alice Wahome, yeye na PS wake tumekubaliana soko Kizingitini inajengwa saa hizi, soko ya Mpeketoni nimewaamurisha wapange soko ya milioni 300 pale Mpeketoni, tupange soko kubwa ya pale Mpeketoni. Tunaelewana jameni? Na soko ingine tunajenga pale Hindi vile vile, ndio tuhakikishe ya kwamba sehemu hiyo yote tuko na mahali ya kuuza mazao yetu ya shambani na vile vile mahali wananchi wanaweza kununua vyakula, tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya.
Tumekubaliana watu wa Lamu. So program ya affordable housing ndio hii inaendelea. Program ya masoko vile vile inaendelea. Program ya stima ndio hiyo inaendelea. Program ya tatu na ya muhimu pia ni ya mabarabara. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Tulijenga hii barabara kubwa ambayo inaunganisha Lamu na Mombasa. Lakini hapa ndani vile vile bado tuko na matatizo makubwa ya barabara. Na leo nimetangaza ya kwamba ile barabara ya kutoka pale Mtangawanda kwenda Pate, kwenda Siu na baadaye iende mpaka Kizingitini. Hiyo awamu ya kwanza sasa tumeweka pesa, itaanza kujengwa. Tumekubaliana barabara pia iliyochelewa, hawa waheshimiwa wamenieleza, na tayari tumeweka pesa, si ndio mheshimiwa? Barabara ya kutoka Hindi kwenda Kiunga. Hapana, sio ya Kiunga kwanza. Hapana, sio hiyo. Ya kutoka Matondoni kwanza mpaka Lamu Town. Hawa wamechelewa sana. Pale Matondoni mpaka Lamu Town nimeambiwa ni kilomita chache, karibu 10. Hiyo nitaweka mstari ya mbele kwanza itembee kwa kasi. Sawa sawa. Alafu ile ingine, wakati tulijenga barabara ikafika kule Mpeketoni, ikabaki sehemu kidogo ambaye inaenda mpaka Mkunubi. Hiyo barabara pia nimeambia wizara ianze kuipangia na kuishughulikia. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Alafu hawa viongozi wameniambia kuna barabara ingine mrefu, eh? Ni kama ile barabara ya kwenda mbinguni, nasikia ni mrefu sana. Ati inatoka pale Hindi inaenda Baragoni, inaenda Bodei Junction, inaenda Milimani, inaenda Basuba, inaenda Kiunga, eh? Alafu inatoka Kiunga inaenda Mkokoni. Sasa hii barabara jameni, nimewaambia wacha nitapangia tu kwa kiasi, kwa sababu naambiwa ni kilomita 150 na kitu, si ndio? Lakini nitaipangia. Wamenieleza leo, lakini sasa nitapanga vizuri. Sawa sawa. Si mtaniombea nipate pesa ya kutengeneza hiyo barabara ndio dunia hii ibadilike. Vile vile watu wa Lamu tunajua nyinyi ni wavuvi. Wavuvi sugu sana Kenya hii ni watu wa Lamu, si kweli? Sababu hiyo tumekubaliana na Waziri Hassan Joho na yuko hapa ya kwamba hapa Mkowe, sawa sawa, hapa Mkowe tunawajengea fish landing site mahali tumeweka milioni 240. Pale tunaweka barafu ama cold rooms, tunaweka pale mambo ya processing, tunaweka pale mambo ya storage, ndio mkileta samaki kutoka huko ufuoni tuhakikishe ya kwamba samaki zenu haziharibiki, tuwe na processing mzuri, ndio vijana wa hapa wapate ajira na vile vile tuwe na chakula na tuzalishe uchumi wa Lamu County. Tumekubaliana na nimemwamuru waziri vile vile atafute pesa tujenge fish landing site ingine Kiunga kule, ndio tuweze kuhamasisha wananchi wa sehemu hii. Tunajenga fish landing site ingine hapa Kipini, majirani zenu hapa Tana River, ndio tuweze kuhakikisha kwamba sehemu hii yote tunapanga mambo hiyo. Wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho, mliniambia ya kwamba kwa miaka 7 mumekuwa mkihangaika mambo ya wavuvi ambao walikuwa wanadai compensation kutoka serikali. Nikapangana na huyu gavana wenu. Sasa hiyo compensation tumetoa pesa 1.7 billion na wale wavuvi wamelipwa kiasi, ile kiasi ingine imebaki. Mimi nimemwambia waziri apangane na hawa wavuvi, tukubaliane vile tutasonga mbele kwa pamoja. Lamu hoye! Lamu hoye! Mnataka tukubaliane tuende barabara hiyo ya maendeleo ama mnataka tuingie kwa siasa? Tupange maendeleo ndio Kenya isonge mbele. Mimi vile vile nataka niwaambie watu wa hapa Lamu, mbali na kupanga haya mambo yote, Pia nilimeamuru ya kwamba ile barabara ilikuwa inatoka hapa Lamu kwenda Garissa kwenda mpaka iungane na Isiolo, hiyo barabara ilikuwa imetengenezwa eti iwe ya murram. Mimi nikawaambia haiwezekani, miaka 60 baada ya uhuru kwingine kunatengenezwa barabara ya lami, ati Lamu inatengenezwa barabara ya murram. Nikawaambia hiyo haitaendelea, nikabadilisha. Sasa hiyo barabara yenu ya kutoka hapa inawekwa lami, kutoka Lamu kwenda Garissa mpaka ishikane na Kulamawe kule mbele, kilomita 410 zinatengenezwa, zinawekwa lami, ndio nyinyi watu wa Lamu muweze kusafirisha mazao yenu kutoka hapa, biashara zenu kutoka hapa, kuunganisha na Isiolo iende Nairobi na Moyale iende Ethiopia. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mtatumia hiyo barabara kwa utaratibu mzuri. Mnasema tuweke hiyo barabara lami ama mnataka ikuwe ya murram vile imekuwa imepangiwa? Tuandike lami, sio? Tuweke lami. Nyinyi mtajipanga. Vile vile hii port yenu, port ya Lamu hapa, mimi nitakuja hapa mwezi ujao, na inshallah kwa mapenzi ya Mungu nitakuja hapa mwezi ujao na marais wa hapa East Africa, kwa sababu hii Lamu ni ya muhimu sana kwa Lapsset Corridor ambayo itatuunganisha na Sudan na itatuunganisha na Ethiopia. Na tunakuja hapa kwa sababu tunataka hii Lamu yenu tuinue ndio iweze kutembea kwa taratibu ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Hawa viongozi wenu pia wameniambia mambo ya maji. Wameniambia hapa maji iko kizungumkuti. Ni kweli si kweli? Sasa tuko na mambo ya maji ya bele bele, bele bele hapa, sijui bele mbele mbele ama ni eh? Bele bele hapa, si namna hiyo? So tumekubaliana haya maji fresh. Nimeambia watu wa Coast Water na wizara ambayo inahusika tupange vile hiyo maji inaweza kufika hapa Mkowe, kwa sababu hiyo maji inaweza kusaidia watu wa Mkowe na inaweza kusaidia watu wa Lamu kiasi kikubwa. Tunaelewana jameni? Na vile vile nimekubaliana na hawa viongozi wenu kwa sababu ya kuinua elimu Lamu County. Nyinyi mnajua hii Lamu County imebaki nyuma sana kimaendeleo, hasa kielimu. Sababu hiyo nimeongea na viongozi hawa, nimewaambia tutasaidiana na wao tuhakikishe kuna waalimu zaidi wanaokuwa trained ama wanafundishwa ili wakuje wafundishe watoto wa hapa Lamu. Tumeajiri waalimu 76,000 wapya, lakini wachache wanatoka hapa Lamu. Mimi nimewaambia ya kwamba we cannot continue to have a difference in different counties. Lamu lazima wapate sehemu yao ya waalimu ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wa Lamu wanasoma. Tumekubaliana jameni? Tembee barabara hiyo. Hii port mnasema tupanue, si ndio? Ndio kutokane na ajira na itokee pia biashara, ndio muweze kusukuma mambo yenu mbele. Tumekwisha kubaliana Lamu, tumekubaliana na ndio mimi nimekuja hapa. Hii ni mara karibu ya nne mimi kufika Lamu tangu nichaguliwe kama rais. Ni kweli ama si kweli? Na ninakuja hapa Lamu sio kwa sababu nimekosa kazi ama kwa sababu nimepotea njia ama kwa sababu mengine. Ninakuja hapa makusudi kwa sababu nilisema ya kwamba Kenya hii tunataka usawa. Wale waliojihisi walibaki nyuma kama Lamu lazima tuwainue ndio wawe sambamba na Kenya ingine, tutembee tukiwa pamoja. Ni sawa si sawa? Ndio nikaamua ya kwamba ile ubaguzi wa zamani wa kusemekana ukiwa mtu wa Lamu wewe kupata kitambulisho ni kizungumkuti mkubwa sana, unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Mimi nikasema hiyo maswali tutazima. Vile wananchi wengine wanapatiwa kitambulisho Kenya ile ingine, pia watu wa Lamu wapatiwe hivyo hivyo. Nyinyi watu wa Lamu tunaelewana bwana? Ati kuna watu wengine wananiambia ati wanataka tuendeshe hiyo ubaguzi iendelee.
Ubaguzi endelee ama tuzime ubaguzi? Tunaelewana? Ati nyinyi watu wa Lamu hamufai, ati nyinyi ni wakimbizi. Wacha niwaambie watu wa Lamu, ubaguzi inaanza hapo. Hiyo ndio mambo ya ubaguzi inaanza. Kama wewe unaanza kubaguliwa kama Mkenya wa kiwango ya chini, ati tuko na Wakenya alafu tuko na wengine wako kiwango ya chini ambao kupatikana kitambulisho kwao ni maswali dunia mzima. Ndio nikasema hiyo ubaguzi tutazima, na mahali ambapo pamesahaulika kama Lamu lazima tuwakumbuke, na mahali ambapo pamedharauliwa kama Lamu lazima tuwapatie heshima, na hakuna heshima kuzidi kupanga mambo ya maendeleo sehemu zote za taifa letu la Kenya. Lamu tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo Lamu, mnanielewa? Si mimi nawazungumzia mchana kabisa. Ndio mimi nataka niwaulize, musikubali mambo ya madharau tena, musikubali kubaguliwa tena, musikubali kubaki nyuma tena. Na hata nyinyi kama mtatamani kubaki nyuma, mimi sitawaruhusu, hata kama ni kwa lazima, hamuwezi kubaki nyuma tena. Ama ni aje bwana? Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mna sawa sawa. Sikizeni ndugu zangu, wakati nilisema bottom up sio mambo ya mzaha, nilikuwa ninasema ya kwamba wale waliobaki nyuma tuwainue, wale ambao hawajapata maendeleo tuwapatie, tuweke usawa kwa taifa letu la Kenya, na msikubali tugawanywe kwa misingi ya kabila ama dini ama misingi ya chuki. Lamu hoye! Lamu hoye! Mimi nimekuwa hapa Lamu mara siku nyingi, si ni kweli? Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana ya mapigano ya kijamii na mambo mengine ya ugaidi. Ni kweli ama si kweli? Nimesema ya kwamba ili Lamu ipige hatua ya kwenda mbele, lazima tuzime ukabila, lazima tuzime mambo ya ukosefu wa usalama, ndio Lamu iweze kusonga mbele. Tuko pamoja? Na wasihi na waomba, jamii zote zinaishi hapa Lamu. Hapa tuko na Wabajuni, hapa tuko na Wakikuyu, hapa tuko na Wakisii, tuko na Wasomali, tuko na Waborana, tuko na Wakenya wote. Mimi nawaambia msikubali viongozi wa kutugawanya kwa misingi ya kabila ama dini ama chuki. Musiwape nafasi. Ama namna gani jameni? Mtu wa Lamu anapoishi hapa ni mwenyeji wa Lamu. Yule yote ambaye anaishi hapa ni muungwana wa Lamu. Muishi kwa undugu, muishi kwa umoja, mushirikiane, mubebe Lamu mkiwa pamoja, mutafaulu mkiwa pamoja. Ama mnasemaje watu wa Lamu? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana ama tuelewani jameni? So mimi nawauliza, musikubali kwa sababu kuna viongozi wengine hawana sera, hawana mpango, hawana maono. Kazi yao ni ukabila asubuhi, usiku, mchana, kugawanya watu. Mimi nataka niwaambie jameni, ndugu zangu watu wa Lamu, we must stay united. We must stay together. We are one people with one nation, with a common destiny, and we will succeed together. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana namna hiyo? Bas, na mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Nashukuru sana mlinipatia kura zenu, na mimi nataka niwahakikishie sitawaangusha na sitawaaibisha. Kenya hii itapiga hatua ya kwenda mbele by the grace of God. Sawa bwana, sawa. Sasa niwaulize, si mnajua hapo nyuma tulikuwa kwa siasa ya mirengo, kulikuwa na hawa na wale. Leo tunasimama hapa pamoja.
Si Hassan Joho ndio huyu? Si ni waziri? Si wengine hapa? Si sote sasa ni timu moja? Watu wa Lamu, mnasema tuungane ama tutengane bwana? Mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane sote, tuungane sote. Basi kwa sababu ya masaa, wacha niwapatie viongozi hawa waseme mambo.